Mahali popote. Ukinunua hapa Mombasa, kuna watu atakwambia uza Mombasa Mikindani, uje ununue mahali fulani, huko hakukwangi vizuri. Nilijaribu huko ni kugumu. Hii mambo ni ya ukweli ama ni ya uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Kuna watu watakwambia maisha ni hebu jaribu kuja Nairobi, Nairobi kuna biashara. Mfuate yeye naye pia ako tu hapo. So unashindwa hii ni biashara. Ye kama yeye mwenyewe ni mchwara mchwara tu kama mimi. Watu wako kukumaliza. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao. Kama unajua mimi na achieve kufikia kitu fulani, fuatilia hicho kitu katika jina la Yesu. Sisi tuliokoka vijana wengi sana. Kipindi mimi naokoka tulikuwa vijana zaidi ya 20. Watatu ambao niliwajua maarufu sana. Unakuwa unamjua Kiande. Alikuwa akianza kuimba kila mtu analala chini. Kijana anaimba. Kiande sio jina lake mwenyewe, anaitwa Wekesa. Lakini aliimba mpaka tukampandika jina Kiande. Si unajua Kiande ule mwenye anaimbanga hiyo. Nimekukosea nini jirani? Alikuwa na sauti nzuri. Mwimbaji mzuri sana. Mimi hapa naimba kama chura. Wakina wengine Derrick, wakina wengi, sitaki kuwataja majina. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kitu kilichonifanya nilisema neno moja, mimi nimekuja hapa kumtafuta Mungu peke yangu. Kila mtu alikuwa anaenda njia yake. Wengine wakarudi wakaingia kwa ulevi, wengine wakabadilisha, but mimi nilistay mpaka leo naitwa mtumishi. Tulikutana na mmoja akasema, how wewe will make it aje? Kutoboa ndugu yangu si jambo la wepesi. Kufikia mpaka uje useme mimi nina Mungu, kuna watu mtaondokeana na wao. Usiangalie watu, focus. Bible inasema usigeuke kushoto wala kulia. Yule ufalme wa mbinguni haufai yule mkulima anayelima akiangalia wapi? Wewe unaangalia na unasikiza vile unaambiwa, utafaulu. Kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako unaenda na unaulizia ulizia watu, unaangalia nyuma, au unafeli katika jina la Yesu. Wokovu ni wewe, ni peke yako. Ninajua ninachokifuata, nafuata Kristo. Haijalishi vizuizi vitakuwa vingapi, haijalishi watu wataniambia nini. Kabla waniambie nishajipanga. Unajua kwa nini wewe unashawishika alafu unaingia box? Wangapi mnaendanga chooni? Unatoka kwa nyumba unaenda chooni. Kwani hamwendangi chooni nyinyi? Ama nauliza swali lenye hata waelewi. Nauliza wangapi mnaendanga chooni? Haleluya. Unatoka kwa nyumba unasema acha, ama choo iko kwa nyumba. Hata kama iko kwa nyumba sikuna karumu kake. Haleluya. Ama hapo kwa kitanda tayari sikuna room yake. Ukitoka kwa nyumba unasema unaenda chooni, alafu mtu akwambia njoo kidogo nikwambie. Utaacha kwenda choo msikize, ama utamwambia ngoja nifanye chenye nataka kufanya mwanzo? Hebu niambie baba, utasemaje? Hebu subiri, kuna mzigo nimebeba lazima niufikishe, si ndio? Katika maisha nilijifunza neno moja, kama nimesema ni malengo fulani, hata uniambie basi ngoja nikwambie kitu fulani, hainaingilia huku, nataka huko. Nikitoka nilijua nafanya nini. Lakini wewe kwa nini una confuse? Unataka kujenga, mtu anakuambia njoo kidogo. Unataka kujenga, usijenge kwanza, nunua gari. Umeachana kujenga, unanunua gari. Wewe uko nomo. Umeingia kwa ndoa, mtu anakuambia bwana anawanga wanawake wakikufa. Haleluya. Unasema we. Kwa hivyo bibi ni next. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima useme ndio anawanga wakikufa, lakini mimi ni untouchable. Haleluya. Wewe ni nani? Kuna mtu ananielewa vizuri? Unajiuliza hata nisipo, hata kama nitakufa bado nitafanya nini? Nitakufa. Lakini siwezi kufa kwa ajili mimi ndio suluhisho. Nataka nijue ni nini kinauanga wanawake. Na iko kwa Biblia, kuna mwanamke alikuwa na jini linaua wanaume. Mpaka ile siku wanawake kaza wanamwambia wewe unatumalizia wanaume na sisi hatujaoleka. Umeua wanaume saba. Yesu ushasikia story akisema kwamba kulikuwa na mtu alikuwa na wanaume wangapi? Saba. Wasipate naye bibi. Akienda mbinguni atakuwa bibi ya nani? Wanaume walileta maandamano, kwa nini wanaua wanaume? Lakini kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anafuata kitabu ya Habakuki, amini, nitakisoma kidogo hiyo story. Kuna siku nitakuja kuisoma hapa. Akasema mimi ninaye Bwana, kenye kinauanga wanaume akitaniua. Watu wakamwambia Bwana, asubuhi wewe ni maiti. Wengine wakawa wanasema walilala wakichimba kaburi.
Asubuhi akamwona jamaa anatoka anajinyosha, akasema wewe ni mwanaume. Haleluya. Nataka niseme na wewe, vile vimeua watu visikutishe. Kuna watu mko hapa lakini kuna vitu vinakutisha na wewe ni mlokole. Yaani umwambie nyumba mtu akiingia alali, wewe namba moja na maombi unasema hiyo mtu alali. Nataka uwe different person kwa watu wote katika imani yako. Nataka niwahubirie watu wenye imani zao zitakuwa ngumu, imani zao zitakuwa very strong, imani zao zitasimama. Wakati wa corona nilikuwa nimehubiri makanisa zote hizi, wachungaji wanajiita manabii walifunga, wakaweka vitu vya kuosha mikono. Mimi sikuweka vitu vya kuosha mkono, naosha nikitoka chooni, si corona. Because imani yangu iliniambia mfocus, babaka atakusaidia. Na hatukufunga kanisa, tuliabudu. Wali complain wote, kwa nini huyu makanisa yote imefunga yeye hajafunga? Nilifocus kwa babangu juu alikuwa ameniambia ujio wa hiyo magonjwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu yuko hapa? Hebu naongea na watu hapa kweli ama naongea peke yangu? Naongea na mtu hapa kweli? Kuna hebu tingisa mtu muulize wanaongea na wewe ama wanaongea na nani? Unalala? Hebu soma mbele dada tumalize.
Maana naenda kuandalia mahali.
Anaenda kufanyaje? Wewe ulikuwa una mahali. Sikia nikwambie kitu kimoja. Wakati mwanadamu alifukuzwa shamba la Edeni, unajua Edeni si hapa duniani. Nataka munielewe hii. Shamba la Edeni haikuwa dunia. Mungu akamuumba mwanadamu akamweka shamba la Edeni. Shamba la Edeni kulikuwa na mti wa wema na mabaya. Wanadamu walipokula mema, Mungu akasema hivi, tazama mwanadamu amekuwa kama sisi ama mimi. Wakamtoa shamba la Edeni na wakaweka malaika, hakuna mtu anaweza ingia huko tena. Kwa hivyo unaposikia shamba la Edeni nani, mtu asikudanganya ati ilikuwa ni dunia. Sisi hatukuumbiwa dunia, tulitupwa duniani baada ya kutoka shamba la Edeni. Kwa hivyo Edeni ni nchi nyingine, ni kama kusema ulikuwa tumboni mwa mama yako, ulikuwa duniani. Hey, jamani, ulipokuwa tumboni mwa mama yako ulikuwa duniani? Eh? Mama ako duniani. Kwa hivyo mama akiwa duniani pia uko duniani. Mnakubaliana na huyu? Kwa hivyo anahesabu mimba. Mimba zinahesabiwa. Ukiwa na mimba unahesabu watu wawili. Eh? Wapi? Comfort. Wacha mambo yako wewe. Dani anaangalia hapo. Dani. Mama akiwa mjamzito, mtoto ako duniani. Eh? Akimzaa ndiye anaingia wapi? Duniani. Lakini yeye ako na dunia yake penye, in fact kwenye yuko anaishi ndani ya maji. Mtoto akiwa tumboni anaishi ndani ya maji. Mfuko wa mtoto suko kwa maji ndani. Anacheza ndani ya maji. Unanielewa vizuri? Alafu unaniambia alikuwa duniani, wewe unaishi kwa maji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Naongea na wewe. Hebu angalia hapa nikusaidie. Hiyo ilikuwa ni ya kwako. Na watu wengi wanataka kuingia pale wakuje. Ndio unataka kujua Kristo ni namna gani. Sasa nataka nikuletee swali ili nikifika hapa nilikuwa nimemaliza tayari. Kuna mtu anasemanga Yesu ni Mungu aje ama Yesu anakuaje mpaka Yesu akuwe ndio njia. Hebu soma mpaka mfululizo nimalize kabisa.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Basi mimi Ili
nilipo mimi nanyi mwepo.
Endelea.
Nami niendako mwaijua njia.
Wacha hapo kwanza. Nilikuambia tulitoka Edeni. Kumbuka kule shamba la Edeni Mungu alikuwa anatembeanga usiku na mchana akimsalamia nani? Mwanadamu. Lakini hiyo maandalizi anaenda kutuandalia ili mahali nilipo na nyinyi mliwepo. Hii Edeni ilifungwa ikatupiliwa mbali. Sasa kuna mtu anasemanga eti tutaenda mbinguni. Who told you tutaenda mbinguni? Ulisoma kitabu gani kikakwambia naenda mbinguni? Hakuna mwanadamu anaenda mbinguni, bali tunaenda katika nchi mpya na mbingu mpya.
Hii ya kale itaondoka, hii unaona ya bluu itaondoka, hii ya jua unafikiria itaondoka. Hakutakuwa na mchana wala usiku, hakutakuwa na joto wala baridi, hakujui kutakuwaje. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunapoambia tunaenda kuandaliwa mahali, hii Edeni vile iliharibiwa, maana shetani alikuweko, ameenda sasa kuweka mipaka. Hakuna shetani kukutana na watakatifu, hakuna watakatifu kukutana na wabaya. Ameenda kutengeneza, ameweka shimo pande hii, ameweka hiyo, ndio amesema naenda kutengeneza ili mimi nitakapokuwapo na sisi tuwepo. Hao tutakuwa tunakaa hivi, mchana anakuja, asubuhi anakuja, jioni anakuja. Hakuna cha maskini wala tajiri, hakuna cha kukuhubiria tena. Alafu atakuwa ametenga. Hebu soma mbele, nataka nifafanue hapo vizuri.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako,
Tomaso akamwambia, sisi hatujui penye unaenda,
nasi twaijuaje njia?
Nasi twaijuaje njia?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli Pigia sadaka nikwambie kitu. Kuna mabinti yangu mko hapa, kesho mtaanza tu kusilimishwa, mnaambia nimepata bwana Muislamu, maana nimejaribu Wakristo hawako, na mtachanganywa. Acha nikwambie vile mahali utalusi hapa hivi sasa. Sema mimi ndimi njia. Njia ya mtu kuingia duniani ni nani? Mwenye anajua nampa 50. Njia ya mwanadamu kuingia duniani eh? Duniani eh? Mama Dani amesema baba, wewe umesema we baba, wewe wangapi wanasema baba? Tumalize hii mchezo. 1 2 3, watatu, 4. Wangapi wanasema ni mama? Mama ni 1 2 3 4 5. Asante, haleluya. Wacha niulize swali. Mbegu na shamba gani anazalisha, gani anazaa? Mbegu. Bila shamba? Bila shamba. Kwa hewa. Asante, topic mtaifaje ende mbali, achia hapa. Haleluya. Okay, baba ni wa muhimu. Baba anaweka mbegu, tunakubali, lakini inayozaa ni shamba. Inayozaa ni nini? Shamba. Lakini baba ndiye ameweka mbegu. Sasa hii roho yangu, hey, hebu angalia hapa, hii ni knowledge ya mbali. Hii roho inayoongea ndani yangu, ndani yako, aliyeiumba ni nani? Nani? Muumba wako ambaye ni Mwenyezi Mungu. Ameiweka kwenye udongo, alafu sasa hii udongo ambayo ni mwili wako na mifupa, mama yako na baba yako ndio walikugawia. Ndio maana Biblia inasema mzazi wako ni Mungu wako wangapi? Wa pili. Umungu wake uko wapi? Umungu wake uko katika mwili wako. Ndio maana mzazi akikwambia utafanikiwa, huwezi kufanikiwa kwa sababu ana uwezo wa kufunga juu, anadili na vitu vya mwili. Lakini hawezi kukuambia ati hutaenda mbinguni, maana hana uwezo kwa nafsi yako. Lakini ako na uwezo kwa mwili wako. Ako na uwezo kuambia mtoto ufanyike hivi na ufanyike. Lakini hana uwezo wa kukuambia wewe ndani yako hutabariki au hutaenda mbinguni ukose. Are you getting me? Sasa Yesu, sikiza vizuri. Mimi ndimi njia na kweli. Tunaposema kweli, kweli ni nini? Wangapi wanasemanga ukweli katika maisha yao? Niwapatie shilingi 10,000 saa hii. Hebu nisaidie pochi yangu. Na kama unasema uongo tuape ufe hapa. Wangapi wanasemanga ukweli siku zote hapa? Hawana uongo ndani mwao. Yaani siku zao wao yote wao ni wa kweli, ni wa kweli. Ni wa kweli. Hawana uongo hata tone. Niwape 10,000 for free hata kwa mtandao. Kama uko ingia ndani inbox yangu niambie mimi ni mkweli. Na usiseme kunijaribu. Ndugu yangu usinijaribu. Wewe unamjaribu Mungu. Yuko. Yuko. Yuko wapi nabii yeyote kama Ibrahimu mwenyewe kadanganya, si ndio? Akasema huyu ni dada yangu, ni wakati yeye si dada yako.
Si ni ukweli? Musa mwenyewe alidanganya, alimuua ndugu ya alidanganya wa Misri. Si ni ukweli? Mnanielewa vizuri? Kuna manabii walikuweko, lakini walikuwa ni wao, walikuwa na uongo na udhaifu, lakini Kristo kama Kristo hakuonekana uongo wowote ndani yake, wala chembe ya uongo. Roho yake ilikuwa completely ukweli.